Gumzo 47 County Edition.
Oh my goodness.
Ndio kuko. Yes, ndio hivyo utasikia sasa hivi Nyandarua.
Ngoja kidogo tupate kama tuingie katika county edition. Mgeni wetu tayari amefika studioni by the way. Na mgeni wetu si mwingine bali ni Njeri Kahiga.
Ndio. Kabisa.
Njeri Kahiga yeye ni aspirant anayewania kiti cha Women Rep pale Nyandarua County.
Ndio.
Ndani ya Nyandarua County pia ndio kuna eneo bunge la Ol Kalou.
Kabisa.
Njeri Kahiga.
Yes.
Nyumbani ni wapi pale Nyandarua County?
Kwa majina ni Njeri Kahiga kutoka Nyandarua County, Ndaragwa constituency, mahali kunaitwa Mairoinya, Kiandege.
Yes.
Najua umeenda Panari ya Nyahururu.
Panari ya Nyahururu nimeenda.
Hapo tu hiyo area sasa.
Hiyo ndio area yako eh?
Sasa hiyo ndio area ya nyumbani.
Okay.
Kulelewa hapo, kuzaliwa hapo.
Yes. Okay.
Lakini sasa kwa sababu nawania kiti cha Mama County Nyandarua, kumaanisha pia Ol Kalou ni mahali nafaa kwenda niombe kura. Na hao pia ni watu wangu, Kinangop, Kipipiri.
Yes.
Imeenda hivyo ikaguza Nyeri, ikaguza Kiambu, ikaguza Nakuru na ikaguza Laikipia.
Na umekuwa Ol Kalou mwenyewe, umefika?
Nimekuwa huko miezi 2, nimetoka on Sunday.
Umekuwa Ol Kalou 2 months.
Yes.
Umetoka on Sunday.
Yes.
Atoki huko.
Tupe picha. Is it true what we are hearing na what we are seeing online?
Jambo la kwanza ni kwamba sikuwahi jua kuwa watu wa serikali wanaweza fanya kazi before 8 am na baada ya 5 pm. Kule Nyandarua wanafanya 24/7. 24/7 kwa sababu meeting ya kwanza wanafanya saa 10 Yes.
asubuhi.
Hiyo inaitwa door to door. Anaingia kwa iko nyumbani, unaita neighbors wako, mnakuja na night dress yako, nguo za kulala, tunaongeleshwa dakika 15, kila mtu elfu yake moja moja. Hiyo ndio meeting ya kwanza. Meeting ya pili, kushabukiwa matatu, mnaekwa kwa matatu 5:30 in the morning, ndio meeting ya kwanza. 6:30 mko kwa location. A hotel yenye iko outside Nyandarua, iko hapo ni ya wetu Gilgil. Mnapelekwa huko. Sasa ukipelekwa huko sasa tena pesa inaongezeka.
Okay.
Hapo inakuwa 1500. Ukikubali kuvaa t-shirt na kofia, lazima kuingia kwa hii Nissan, lazima ukubali kuvaa t-shirt na kofia.
Okay.
Na unaimba zile nyimbo wanaimba na unapiga makofi na shangwe na nderemo. Na kabla waheshimiwa wajaongea ukidance dance kidogo, elfu yako 5. Ukisema ulie shida yako inatatuliwa hapo hapo. Hiyo watu wa hiyo eneo wakisema shida yao ni maji, the next morning ile kitu ya borehole ina drill. Unajua Nyandarua the water table is very high. Kwa hivyo ikiingia tu hivi within 1 hour maji imeruka juu. Sasa mnasema sasa hatuna mifereji. Unasikia PS wa maji anakuja kulaunch mifereji kesho. Nyandarua hakuna mambo ya tendering, hakuna mambo ya awarding tenders, hakuna mambo ya procurement process. Zile vitu ni kama ziko ndani ya duka, wanaingia tu na kutoka nazo. Hakuna government process, which is very unfortunate kwa sababu hakutakuwa na audited development.
Inafanyika very fast.
Kwa hivyo ile ni back to back. Alafu pia wametuletea boat. Sijui kama wanataka kutufanyia hii kama yenye imefanywa Mombasa weekend hii Summer Tides. Ni kama ndio hiyo kwa sababu washatuletea boat, lake tuko nayo. Sasa kidogo tu DJ na watu wa media tumebakisha.
Lakini si kuna damu pale vile ambao mlikuwa nyinyi mmekuwa mnalia kwamba damu mnataka mwekee samaki na kadhalika.
Boat ngapi?
Sasa unajua
Ikuwe ni tourism attraction pale Nyandarua.
Na nasikia samaki imewekewa karibu 20,000 fingerlings.
Samaki pia imeelekewa pale fillets.
Sisi tunataka kila kitu watuletee, hata tungetaka wasongeshe kama siku zingine 20. Ndio ile mambo hawajaleta walete. Hivi sasa Nyandarua, yes, kama saizi uko na mtu mfungwa ambaye alifungwa kwa sababu hakuweza kulipa
Yaani kampeni iende mbali kidogo.
Fine.
fine ya 2,000 3,000, bora anapiga kura Ol Kalou, wanatoa huyo mtu ndani.
Alright.
Kama kuna mtu hostel ameshindwa na bill, amefungiwa huko juu ya bill, wana deal nayo. Kama kuna mtoto wako nyumbani ati juu ya school fees, wana deal na ile pesa iko Ol Kalou. Ol Kalou sasa huwezi pata change ya 1,000, hakuna.
Yeah.
Na ukitaka change ya 1,000 unalipishwa 50 shillings. So ukinipatia 1,000 na ivunja vunja 100 200, lakini nitakupatia zikiwa 950.
Okay.
So mimi nimetengeneza 50 yangu.
Yes.
So kuna bureau pale, vijana washaamua hii ndio kazi yangu. Anakuja hapa Naivasha ama na Nyahururu, anatoka na pesa iko change ya 100 200 500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaenda anangoja wale wamepewa 1,000 wakuje jioni.
Okay.
Juu ukienda kwa mama mboga kununua mboga anakuambia mimi sina change, kuja na change kwanza.
Mamake wake.
Juu hata yeye ana change hiyo.
Ai, kwani wewe unasema Njeri, what are you saying?
Hakuna pesa.
Una paint picture moja, kwani ni pesa zinamwagwa aje huko Ol Kalou? What do you mean? Kama kila mtu yuko na tao tao.
Unajua Sasa ukienda nyumbani unapata mama yako ako na mattress mpya, ako na blanketi na ako na kiatu ya lofa. Si kiatu tu, Kiatu aina ya lofa wanapatia wamama huko nyumbani.
Blanketi?
Kiatu wanatoa kwa ile box. Acha ile viatu imetandikwa hapa town pale ati Muthurwa mkipanda hivi yenye imetandikwa kwa gunia. Sio hiyo, ile boxed.
Basi watu wa Ol Kalou wanaishi vizuri sasa hivi.
Na sio iko tu sawa ama?
Siko sawa, of course.
Sio ni pesa yetu.
Nani hataki maendeleo?
Siko tu sawa
Hata unajua hii ni pesa yetu kwa sababu hizi mattresses wameiba huko kwa hospitali za Kenyatta National Hospital.
Na tuweze kuprove
Juu imeandikwa GOK.
Imeandikwa GOK.
Imeandikwa GOK, kwa hivyo ni ile ya hospitali.
Okay.
Number 2, hizi blanketi ni zile social services wanakwanga wamepewa. You know, social services, county government and national government have social services budget. Sisi kama watu wa Nyandarua, hata wakiamua kutuletea ndege ama airport, hatuna shida kabisa. Ile tu tunawaambia watuletee, watuletee, tuwaambie asanti, lakini kura tunajua kwa tunapiga. Mambo iko namna hiyo.
Msikuwe kichwa ngumu hivyo jamani. Kwani mmekuwa aje watu wa Nyandarua, watu wa Ol Kalou?
Na haka kagasi tunasikia gasi Kwa nyumbani iko.
Na pia gas.
Kila mtu anapatiwa gas Nyandarua.
Kila mtu 20,000 people jana walipewa gas.
20,000
Sasa hakuna moshi. Ukiona moshi Nyandarua ni mtu ako na shisha yake ama ni nyama anachoma.
What are you talking about?
Kule Nyandarua kule. Ai bwana, hata sasa ukisema ati unaweza kimbia.
Hebu niulize.
PS wa sports anakuja na kwambia unaweza kimbia, basi mko wangapi? Mko 30. Kimbieni.
Okay.
Mkishakimbia mkirudi hivi, mnapata ako na zile check za plastic za kuaward number 1, number 2, number 3.
Alright.
So anasema Ministry of Sports in support of the marathon.
Na hii stima pia naona pia kuna mapoles za stima zimemwagwa Nyandarua.
Ngoja Mwashumbe kwanza. Hizo gas ziko vipi? Because tunasikia gas
Si gas ya kawaida kama ile mitungi zingine.
So unapewa cylinder peke yake.
Unapewa a complete cylinder.
Yes.
Unaingia tu unawakisha hivi.
What do you mean by a complete cylinder? I want to know hiyo gas ya Ol Kalou ni gani? What do you mean by a complete? Is it a meko?
Ile yenye unaekelea kabana, alafu unaekelea sufuria yako.
Yani unapewa full, uko tayari kupika.
Yeah.
Cylinder na gas.
Na unajua hata before uende, ukishapewa gas, ukipanga line ya gas, unapanga line nyingine pale unapewa mahindi na mchele. Na unga.
Alright.
Sasa, Alafu unaenda line nyingine unapewa dhao ya kununua sukuma.
What are you saying?
Okay.
Na ulikuwa ushapewa t-shirt na kofia. Unaona? Na unajua hulipi fare, unaingia kwa matatu zenye wamekulipia, inakurudisha kwenye imekutoa.
Na yote ni
Ile mambo iko Nyandarua by the saa hii. Mi nakwambia in the next 10 years hakuna mbunge ataweza kufanya.
Na stima ni kweli, stima inaingia kabisa. Stima.
Na wameleta vikingi vya stima, stima imewekwa, maji imewekwa. Si nakwambia maji inachimbwa asubuhi, mnawekewa pipe in kesho. Lakini sasa mwenye analeta ana launch ya borehole, alafu nakuja mwingine wa kulaunch ya mifereji, alafu sasa kuna kuja wa stima ndio ziendanisha, una switch, unafinya tu switch chwa.
Na sasa
inatoa stima. Ingine tap sha inatoa maji.
Na sasa mregeshe mkono basi Njeri, kama yote imekuja huko, mregeshe mkono basi.
I mean,
kama unajua hii mchezo ya town. Si lazima Ukinipeleka Kempinski nikule twende nyumbani.
Simregeshe mkono basi.
Naweza kula nikwambie unajua leo ni siku mbaya. Leo ni siku mbaya. Sasa ndio maneno iko hivyo.
No, kuja kuangalia kama ni miezi mingapi sasa hii kampeni ikipigwa Nyandarua?
90 days.
90 days. Kama within 90 days maji yako, stima iko, gasi iko, viatu ziko, mattress iko, Sijui pesa ya sukuma na kadhalika.
Lakini mambo zetu. Hizi vitu.
Na pia simregeshe mkono bana Njeri.
Hatuwezi regesha mkono kwa sababu hizi vitu walitudeny for so long. Unajua Nyandarua for a very long time hatujakuwa na maendeleo. Kuna mahali Nyandarua wanapeleka simu 15 kilometers ikacharge. Hakuna stima, hakuna maji. Kuna mahali ambapo huwezi fika na gari ndogo. Unajua na ile mchanga Nyandarua ni ile ya kushika maji vizuri. So sisi kama watu wa Nyandarua tukiongea na watu wa Ol Kalou, tumekubaliana kitu moja. Tukule, tukule, tukule hadi siku ya mwisho. Hata hiyo asubuhi tunapangana na wao. Umeintroduce mambo ya kuja kuangalia watu sukari, pressure, wafanywe tu the normal checkup. Mbona muitisha identification yake? Kupimwa sukari na ID number zinakuja wapi? Na usiniambie ati ya kwamba ati it's a normal process. No, it's not a normal process. Wakati unafanya community initiatives na unaitisha watu wa identification cards, hapo kuna shida kidogo. Lakini watu wa Nyandarua wamesema hata waitishe nini, mambo ni ile ile. Kwa sababu serikali inapatia watu uoga wa kutaka kufikiria, mbona serikali inakuitisha kitambulisho chako? Hufai kuniitisha kitambulisho kwa chochote kile. Ati leo hii ndio uende any event ya watu wa serikali, kwanza uandikishe jina, upeane identification, na in some instances kumekuwa na hata scanning ya fingerprints.
So it's a whole new kitu hatujaiona kama watu wa Nyandarua sisi, na hatukuiona Mbeere, hatukuiona Malava na kule kwingine. Lakini hili ni jambo ambalo kama sisi watu wa mlima, tuliposema wasiguze mlima, hawakujua tulikuwa tunamaanisha nini. Sasa unaona kubembeleza watu wa mlima venye inakuwa very expensive. Ukiangalia ile budget ilitumika Malava, zile mambo mmeona zile constituencies zingine ambazo zimekuwa na by election is not the same like Nyandarua, kwa sababu tuliwaambia wasiguze mlima. Mambo ya mlima inakuwa very expensive.
Haya, kwengine pia naangalia pale taarifa tu ambazo zinagonga vichwa vya habari Nyandarua County pale. Wakiongo Dam Project to irrigate 500 acres in Nyandarua. Hiyo ni masuala ya irrigation pale. Ambapo inasemekana kwamba serikali tayari imewekeza ku make sure kwamba masuala ya agriculture production itakuwa inakwenda vizuri kabisa. Tayari kulikuwa na Principal Secretary for Irrigation CPA Ephantus Kimotho akisema kwamba initiative ita enable farmers to cultivate throughout the year through reliable access to water. Mwaka mzima sasa kutakuwa na irrigation pale inafanyika Nyandarua County. Kando na hiyo, kuna pia over 1000 Nyandarua farmers to benefit from 500 acre irrigation project. PS Kimotho pia alielezea hivyo. Over 1000 farmers are going to benefit from the irrigation project. Mambo ni mengi pale. Gas yetu wanasema government rolls out 20,000 subsidized LPG cylinders in Nyandarua County. Mambo ni mengi. Ukiangalia tu Nyandarua sasa hivi stori zote zinaelekea Ol Kalou pale.
Maanake kuja kuangalia pia vile vile pia wanasema kwamba implementing 10 billion worth of projects in Nyandarua including affordable housing, modern markets and education infrastructure ndani ya Nyandarua County.
Ah, kweli.
Yeah, but I don't think sisi kama vijana ama kama Wakenya ambao wanafuatilia sheria tunaweza tukaita yale maneno development saa hizi. Yale tunaweza iita tu political tokenism, because development needs to follow procedure, inafaa ifuate procurement laws, inafaa ikuwe ni mambo ambayo tunaweza tuka audit. Umekuwa na bilioni 1, umefanya hivi na hivi, ile pesa imepelekwa Nyandarua saa hii na serikali, auditor report haezi akai account anywhere, because kama ume drill borehole, huja award tender, huja kufanya procurement process, that means you can inflate later when you go to backdate these procurement processes. Chances are serikali inaweza tumia bilioni 2 Nyandarua, lakini waende wa backdate waseme walitumia 10 billion because they are backdating things and that is an illegality in procurement. Na pia ninajiuliza sasa, tunapoenda katika bunge the next one 2027, Wakenya watakuwa natamani sana wa mbunge wao a resign ama achoke na kazi ili maendeleo yakuje, kwa sababu sielewi ni kwa nini ile political tokenism iko Nyandarua. Mbona hatuioni Nairobi? Mbona hatuioni Mombasa? We can only narrow it down to say that is voter bribery. Unamhonga huo wakati wa by election ili akupatie mtu wa kupeleka bunge. Lakini watu wa Nyandarua wamesema kwa kauli moja, haya maendeleo ni yetu, kwa sababu viatu na kila kitu hawatarudia, hawatazikujia, pesa hawatakujia, lakini kura wanapatia ule Sami Douglas Kamau Waweru wa DCP, kwa sababu wamesema hawawezi wakaongeza rais mjumbe mwingine aende akavote yes, kwa sababu juzi wakati wa finance bill wale wabunge walijaribu sana waiangushe, namba zao hazikutosha na Wakenya wameongezewa mzigo. Kwa hivyo wanasema wataongeza upande wa upinzani na chama cha DCP, chama cha Rigathi Gachagua. Na nikwambie hivi sasa pale Nyandarua watu wanasema sisi kama watu wa serikali wenye wanaenda upande wa serikali, wakienda wapatiwe ile 950 wanapofanya ile transaction, wakishapata change wanatafuta Sami, wanamwambia kuja leo ametupatia 950, shika hii 50. Watu wakipewa 50 50 na watu 100, hiyo ni pesa mzuri. Saa zingine akipatiwa 1500 wanamletea mtu 100 ama 200. Kwa mkutano wengine tukimaliza maombi, jambo la kwanza ni watu watoe sadaka, wanamwambia wamekuita wewe ni chokora, hauna mavazi mazuri, shika hizi pesa ukajinunulie suti, uweke gari mafuta, ufanye vile vitu vingine. Mimi sijawahi nikaona kampeni ambayo tunaiita 1 billion versus 10 shillings. 10 shillings kwa sababu raia wanatupatia hata shilingi 10. Kuna wakati tunafanya kazi mzito sana pale Nyandarua, counting 10 shillings, 10 10 10 10. Hebu niambie Mwashumbe, 10 10 shillings, 137,000 ukicount.
Wow.
10 10 hadi zikafika 137,000.
Hapo chini.
Haya, anasema namna gani huyu?
Frank huyu hapo. I'm Frank, well tuned. I'm Frank, well tuned from Nyandarua County.
In fact, yule CS hajafika huku Ol Kalou, CS wa energy, na najua alifika huku.
Akifika.
Akifika huko mafuta itakuwa 150.
Akifika huku Mafuta itakuwa 150. Oh, wanataka pia wa energy pia aende. Angalau pia mafuta kwa 150.
Anasema wa maji amekuja, tunataka wa energy pia akuje, mafuta yatashuka.
Ma CS wote washafika.
Lakini it's very unfortunate. We should not be living in a country, yeah, where we need somebody to pass on ndio tuletewe development. Na ndiposa the next parliament watengeneza, lazima watu wajitokeze na wadecide kuchagua viongozi. Hii mambo ya mnachagua viongozi wabaya, alafu 2027 September mshaanza kupigia Mwashumbe hapa mkimwambia, "Unajua tulichagua mtu, mlichagua mkijua huyo mtu." Hivi sasa nikiingia hapa nikiwa mwizi, nikuibie, ukinifungulia mlango ulijua mimi ni mwizi, lakini huwezi fungua mlango useme ati huyo mwizi amenigongea mlango sana, wacha tu nimfungulie.
Okay.
Ati juu mtu ni mwizi lakini amekuomba kura mara ya kwanza ukamnyima, mara ya pili ukamnyima, ukasema, "Ah, wacha tu nimpatie basi." Hauwezi ukapeana kura kwa sababu unahurumia mtu, kwa sababu unafikiria kwamba ati huyu nampenda, huyu simpendi. Chagua kiongozi bora, si bora kiongozi, kiongozi bora, ili tukienda bunge tuweze kusaidia Wakenya, tuhakikishe ya kwamba the constitution inaupholdiwa full time, tuhakikishe maendeleo imefikia Wakenya. Hivi sasa watu wanalia, hakuna school capitation, hakuna mambo ya funding ya budget haifanyiki venye inapaswa kufanywa, lakini kuna pesa imejaa Ol Kalou, unaudited money inakuja na gunia. Unaelewa? Sasa hivi ukiona mtu na gunia Ol Kalou, ni pesa amebeba.
Hey!
Mahindi.
Njeri Kahiga, asante kwa muda wako, maanake muda umetupiga kisogo, lakini shukran and all the best katika azma yako.